Ni afueni kwa Wakenya kwa sasa baada ya kamati ya fedha bungeni kupinga mapendekezo ya serikali yaliyoongeza bei ya bidhaa muhimu hapa nchini.
Hii ni kufuatia vikao vya umma vilivyoandaliwa kufuatia bajeti iliyosomwa na Waziri wa Hazina Kuu ya Kitaifa Ukur Yatani mwezi uliopita.
Kamati hiyo katika ripoti yake kwa bunge imekataa kuongezwa kwa bei ya unga wa mahindi, ngano na vilevile muhogo.
Kwenye ripoti hiyo, kamati pia imesimamisha nyongeza ya bei ya pikipiki.
Pia ni afueni kwa wafanyabiashara na watumizi wa chakleti na aiskrimu inayoondolewa ushuru uliopendekezwa.
Kampuni za habari pia zimepata afueni baada ya ushuru utakaotozwa matangazo ya kibiashara kupunguzwa kutoka asilimia 15 hadi asilimia 5.
Hata hivyo, watumizi wa gesi wataendelea kugharamika zaidi baada ya kamati hiyo kuidhinisha ushuru zaidi wa asilimia 8.
Watumizi wa vipodozi, pombe na sigara watasalia kugharamika zaidi.
Hata hivyo, mapendekezo yote haya yatahitajika kuidhinishwa na wabunge. Na sasa tusikize maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Siaya baada ya wabunge, kamati ya bunge kukataa kuidhinisha nyongeza hiyo ya bei ya bidhaa humu nchini ili kuzuia mfumko wa bei na gharama ya maisha.
Vitu kama vipodosi kama vimepandishwa si mbaya, kwa sababu unaweza fanya upodosi kama umependa, lakini sio kitu ya maana mpaka ufanye hiyo kitu. Lakini basic needs kama ugali, nini, unga, vitu kama sabuni, vitu za kawaida wajua huwa zinatumika sana, mafuta ya kupika nini, kaa hizo vitu. Lakini sasa tumewapongeza kabisa kwa sababu wameangusha hizo vitu.
Ningepongeza wale wabunge ambao walikaa chini wakaonelea kwamba bei ya unga haifai kuongezwa zaidi, lakini bei ya gesi pia ni vyema walisema bei ya gesi inafaa kurudishwa chini, warudishe chini kabisa. Sasa hii tuna refill ile gesi ndogo na 1500, hiyo bado iko juu, hata kama walisema kwamba ibakie pale pale, but hiyo bado iko juu. Waturudishe, sababu hapo awali tulikuwa tuna refill na 650 up to 800, lakini sasa hii from 650 to 1500, hiyo iko juu sana.
Bei ya unga ifai kuongezwa kwa sababu unga hapa Kenya, kila Mkenya anatumia unga na unga ndio maisha tunataka tumetokea kama sasa hii. Sasa kwa sasa hivi kila mtu anatumia unga, lakini unapata mmoja wawili hivi ndio wanatumia hizo bia na vipodozi kama sisi, lakini sisi tunategemea unga. Unga ndio kila kitu hapa duniani. Kwangu mimi naweza kupongeza serikali wakiongeza hii bei, wakirudisha hii bei ya unga chini na bei ya hizo vipodozi waongeze juu, hiyo itapata sisi vitu kama watu kama raia tupate nafuu.